Sisi kazi yetu ni kupanda hiyo bangi na kuuzia wale wavutaji kule nje, tupate hizo hela tujenge nchi yetu. Ukienda kama Bunyore sasa, Bunyore peke yake, hiyo bangi ya Bunyore ikiwa kama inaweza kuwa exported Britain, ile pesa ambayo itakuja katika eneo hii kutoka kwa hiyo bangi inaweza kusaidia. Sisi ndio wajinga, tuliwekwa kwa ile kitu Christianity, alafu naambiwa hii ni mbaya, chang'aa ni mbaya, bangi ni mbaya, lakini whisky ni mzuri, sigara ambayo iko na nicotine ni mzuri, ile mental nini. Na ukienda huko hata wenyewe wakubwa wanavuta hiyo bangi. Wazee walikuwa wanavuta bangi wanaishi miaka mingi. Abuse of something is wrong. Hata pombe ukinywa mingi ni mbaya. Bangi kitu gani mbaya nayo? Hii wazungu walikuja wakaelimisha watu huko, wakawa na ile
Sio kwamba tuweze kuvuta bangi. Imesemekana kwamba tufanye ukulima, tufanye kuexport ziende nchi za nje. Sio kwamba tutumie mihadarati. Hayo wengi hawajapata kuelewa. Hiyo imesemekana tufanye kupanda mmea huo kama mapato ya kusaidia taifa letu. Sio kwamba tutumie kwa ulevi, kuharibu akili zetu ama nini. Tunatumia kupata kipato. Vijana wengi tuelewe hivyo. Thank you. Hili ni mambo mengi yanatuumiza. Ukitazama mafuta, petroli imeongezeka bei, na petroli inapoongezeka basi wasafirishaji wa bidhaa kama vyakula nini zinaongezeka bei maradufu. Sasa tunahangaika sana katika taifa letu, tunateseka, tunaumia. Sasa mimi kwa maono yangu, haya maneno Mheshimiwa Wajakoyo, jinsi unavyotueleza, tunakubaliana na hayo maneno, tunakusupport kwa sana, kwa wingi. Wengi huku mjini hatuna kazi. Sasa mheshimiwa jinsi anavyosema, mimi kama mimi nitaenda kufanya ukulima kule nyumbani, sasa nipate kazi ya kufanya ili napopata hizo hela kidogo nijisaidie, na pia tusaidie na watoto wetu, hata wale ambao hawajazaliwa, kwa maana katika hii nchi yetu yule mtoto ambaye hajazaliwa analo deni. Sasa tukifanya huu ukulima na tuweze kulipa haya madeni, tumalizane nayo kama sisi vizazi vijavyo, tutasaidika pakubwa. Na mimi nashukuru sana kwa hiyo ajenda, na Mungu abariki Mheshimiwa Wajakoyo. Mungu akubariki sana. Asanteni.